Hili soko la Afrika nadhani ndo soko kubwa ukiangalia makanda yote ya duniani yaliyotokea hata Ulaya nini, lakini soko la Afrika ndo lenye nchi nyingi kuliko soko lingine duniani. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana kwenye soko la Afrika, hasa kwa Afrika wenyewe kwa wenyewe. Kila soko lina standards zake ambazo zinatakiwa. Ubora ni wa muhimu sana katika yani hata sisi hapa Tanzania tunataka kula kitu ambacho ni bora, ambacho kimefuata standards za ubora. Ndio maana kuna mashirika kama TBS na vitu gani ili kuangalia ubora. Wanaita kuna traceability kuanzia shambani mpaka usalama wa binadamu. Ndio maana kuna kitu lazima ujali usalama wa binadamu, wanyama na mimea. Kwa hapa kwetu Tanzania tumeamua kuwa na hizi washa kwa ajili ya kuelimisha wajasiriamali, wafanyabiashara wakubwa ni namna gani ya kufanya hiyo biashara. Na workshop ya sasa hivi ambayo ni ya leo ni kuwakutanisha wafanyabiashara, kuwaelezea namna ya kufanya biashara ndani ya Afrika, na tumeandaa fomu ambazo za kujaza na kila kitu, na secretariat ya CFTA itakuwepo kesho kwa ajili ya kuwakutanisha na wafanyabiashara wengine na kuwapa utaratibu na kukutana na taasisi zote jinsi ya kuwaelezea jinsi ya kuuza bidhaa. Kwa mfano sasa hivi tumeandaa mkakati wa utekelezaji wa CFTA, yani kuhakikisha kwamba taifa linanufaika na masoko ambayo tunafunguliana. Kwa hiyo mkataba huu wa CFTA kwa sababu ni wa Kiafrika, Tanzania serikali imewekea mkakati mzuri sana. Kwa hiyo tumetengeneza mkakati, na huu mkakati tumetengeneza Tanzania nzima. Tumewaingiza SME wadogo, waingiza wanawake kote mpakani. Kwa hiyo wote wameelewa hii fursa.
Kwa sababu tumeshakubaliana kuondoa kodi katika bidhaa zilizozalishwa ndani ya nchi husika. Utakapokuwa na hichi cheti cha uasilia wa bidhaa, yani African Continental Free Trade Area Certificate of Origin, kitakusaidia wewe kuto kuchajiwa ushuru ndani ya ile nchi ambayo ni mwanachama pia wa Afrika. Maana yake nini? Maana yake wewe utakapokuwa umeondolewa ule ushuru, utaweza kuwa na bei ya ushindani. Utakapokuwa na bei ya ushindani, utaweza kuuza zaidi, kwa sababu mwenzio ambaye hakwenda na hichi cheti cha uasilia wa bidhaa, yeye atakuwa amelipa ushuru. Kwa hiyo yeye atakuwa ameingiza bidhaa yake kule kwa gharama kubwa sana. Alafu lazima ataweka bei ambayo inaweza kumlipa yeye na inaweza kumrudishia faida ili aweze kuendelea na biashara yake. Kwa hiyo hapo imekusaidia, wazungu wanasema kusimplify time, ambao umepunguza muda wa kufanya biashara, alafu umeongeza volume, manake umeongeza idadi kubwa ya wateja, kwa sababu watanunua mahali ambapo wananunua the same product, yani bidhaa ile ile watanunua kwa bei nafuu.
Sisi soko letu kubwa la kahawa ni nje ya nchi, na tunapeleka Ulaya na pia katika baadhi ya nchi za Afrika. Tukijaribu kutafuta masoko ilikuwa ngumu, lakini baada ya kusikiliza African Continental Free Trade Area, yani soko huru la biashara la bara la Afrika, tumefurahi sana na tukaona itaturahisishia biashara, maana kulikuwa kuna vikwazo kama vya kuingiza baadhi ya bidhaa katika nchi zile kwa kulipwa ushuru mkubwa. Lakini baada ya kuingia katika mfumo huu wa soko huru, ushuru huu haupo tena, unalipa tu VAT, na bado wizara na serikali zinaendelea kuongea nao kurahisisha mambo mengine. Nategemea kwamba bidhaa zetu zitatakiwa kwa wingi zaidi, hivyo inabidi tunajitayarisha sasa kuangalia upanuzi wa kiwanda na pia upanuzi wa namna ya kufungasha vifungashio na mambo mengine. Kwa hiyo tutahitaji kuwa na capacity kubwa zaidi katika kuzalisha, na soko litapatikana kwa wakulima wetu wa kahawa, soko la uhakika, na soko la bidhaa zetu litakuwa la uhakika. Na washauri wafanyabiashara wenzangu, hasa walioko katika sekta ya uzalishaji, kwamba wakati ndio huu na tusichelewe. Ni wakati wa kuanza haraka na kuingia katika masoko kabla wenzetu wa nchi zingine hawajachangamkia fursa hii.
Ni vizuri sisi Watanzania tuchangamkie fursa hii, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu amefungua nchi. Wenzetu wanakuja kuwekeza huko na watu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni wanakuja kuwekeza katika nchi yetu. Sisi tuna kila kitu cha kuweza kufanya biashara nzuri. Kwa hiyo kwa nini Watanzania wenyewe tusichukue fursa hii na tukapanuka tukaweza kufanya biashara, maana ni fursa sahihi ya kuweza kuuza bidhaa zetu nje ya nchi.
Wafanyabiashara na wakulima ni kuhakikisha kwamba kwa wakulima tuzalishe bidhaa zenye ubora. Tuzalishe bidhaa zenye ubora nikimaanisha tuhakikishe kila tunachokifanya wakati wa uzalishaji akimuathiri mlaji. Mfano matumizi ya viuatilifu tutumie kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Tusiweke viuatilifu vilivyopindukia, matokeo yake mazao yetu yakienda kufanyiwa uchunguzi yanaonekana yanabakia na mathalia ya viuatilifu kwa wingi kiasi kwamba tutakosa soko. Kwa huo, kwa wazalishaji tuzalishe kutokana na mahitaji ya soko na tuhakikishe tunamlinda afya ya mlaji. Lakini kwa wafanyabiashara pia tuhakikishe tuwe waaminifu kwenye biashara hizi za mazao, tuhakikishe tunatumia mamlaka zote zilizo ndani ya nchi na services zote ili kuhakikisha mazao yetu yanapotoka kwenye mipaka yawe salama.